Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako na rehema zako ambazo zimekuwa juu yetu katika siku nzuri ya Jumapili ya leo. Tunakushukuru Mungu kwa sababu tumeona matendo yako makuu Baba katika ibada zetu. Tumekusikia Roho Mtakatifu ukizungumza nasi. Tumeona matendo yako makuu ukiponya, ukiokoa, ukiweka watu huru. Tumekuona Mungu ukituhudumia mtu mmoja mmoja na kama kundi, hivyo tuna kila sababu ya kukurudishia sifa, heshima na utukufu. Baba, ninaomba uturehemu na ututakase kwa damu yako ya thamani unapoenda kusema nasi neno lako la uzima. Roho Mtakatifu, ninaomba utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, asubuhi tulikuwa tunauangalia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Jioni ya leo tunapoenda kuhitimisha wiki hii njema kabisa, moyoni mwangu nina furaha kubwa kwa sababu ya mkono wa Mungu ambao umekuwa pamoja nasi. Na kwa neema ya Mungu ni kuandae tu tunavyoelekea mwisho kabisa mwa mwezi wa tano, ni kukaribishe katika maombi maalum tukamshukuru Mungu. Mtunga Zaburi mmoja anasema, mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili za Bwana ni upendo wa Mungu usiokuwa na kikomo. Mwezi wa tano tumeuona upendo wa Mungu usiokuwa na kikomo katika maisha yetu. Nataka tukawe na siku 7 za maombi kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 2. Siku 7 za maombi kumaliza mwezi wa tano na kuanza mwezi wa sita. Kwa tutakuwa na siku 5 za mwezi wa tano, mshukuru Mungu. Tutakuwa na siku 2 za mwezi wa sita kupokea mwezi wa sita kwa maombi. Ningetamani kwa kadiri Mungu atakavyokujalia neema uungane pamoja nami katika kumshukuru Mungu, na nitajitahidi kwa kadiri ya neema ya Mungu itakayokuwa juu yangu kukuletea mwongozo angalau kila siku wa kutembea nao katika maombi hayo ili tukaweze kumlingana Bwana. Asubuhi nilizungumza kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu unavyozungumzwa kwa namna 4 tofauti katika kitabu cha Biblia, lakini pia nikakuahidi jioni nitakuonyesha matokeo 5 katika maandiko matakatifu yanaonyesha watu wakipokea utimilifu wa Roho Mtakatifu. Na Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 anasema, wakati ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo mkali ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Ahadi hii siku ya Pentekoste ilitimizwa juu ya wanafunzi waliokuwa wamekusanyika Yerusalemu. Kulikuwa na shuhuda nyingi za watu ambao Roho Mtakatifu alikuwa amekuja juu yao. Ushuhuda mmojawapo, upepo kutoka mbinguni. Yaani ulikuweko upepo, uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi. Kwa Kiebrania na Kiyunani neno roho pia humaanisha upepo. Kwa hiyo ilikuwa na maana kwamba ilibidi uwepo upepo wa nguvu uendao kwa kasi kama utangulizi wa kuja kwa Roho Mtakatifu. Upepo husema juu ya uhai, juu ya uwezo, juu ya mwendo, juu ya nguvu. Yote hufanana sana na asili ya Roho Mtakatifu. Upepo, mahali popote kunapopita upepo, huwa inaonyesha au unaona hali ya uhai, hali ya mwendo, hali ya uwezo, hali ya nguvu. Kwa hiyo kilitokea kitu kama hicho. Lakini pia inazungumza kwamba kulitokea ndimi za moto. Mfano wa moto ulikuwa pia muhimu sana. Yohana Mbatizaji alikuwa ametabiri kuwa Yesu angebatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Moto huonyesha mfano wa kusafisha, mfano wa kutakasa, mfano wa kuchuja, mfano wa kuchoma takataka, mfano wa kuchoma povu la chuma. Mambo haya mawili yalitokea kabla ya wanafunzi kusema kuwa wamepokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Sio rahisi kusema kuwa ni ushahidi wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Ushahidi ambao ulikuwa mara moja baada ya wanafunzi kujazwa na Roho Mtakatifu, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowajalia. Hii ilikuwa ishara dhahiri katika tukio hili. Ule uwezo usio wa kiasili wa kunena katika lugha mpya ambazo hawakuwahi kujifunza kamwe. Katika shuhuda hizi tatu, ushahidi mmoja tu ndio uliendelea kuonekana mbele kama ishara ya watu kujazwa na Roho Mtakatifu, ishara ya kunena kwa lugha nyingine. Sasa usiconfuse hili jambo. Mara nyingi mimi nitatamani tuendelee kujifunza. Mara nyingi watu wameconfuse kwamba wasipoona ishara ya kunena kwa lugha mpya basi wanafikiri kwamba mtu hajajazwa na Roho Mtakatifu. Lakini ushahidi mwingine unaoonyesha dhahiri na Bwana Yesu ni pale katika Matendo 1 mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ubatizo wa Roho Mtakatifu na wa moto ni ubatizo ambao kila mmoja anapaswa kuutafuta kwa juhudi zote na kuhakikisha kuwa ameupata. Ndiyo maana baadhi ya madhehebu yameweka mkakati wanafunzi wao kuwa na juhudi ya kuutafuta huu ubatizo. Baadhi ya madhehebu tumeweka kwamba huu ni msingi wa kiimani, ni msingi wetu wa kiimani. Kila mmoja awe na juhudi ya kumtafuta Mungu abatizwe kwa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni maalumu kwa kukamilisha ile misheni maalumu ya Mungu ndani ya muumini. Lakini anasema tutapokea nguvu na sisi tutakuwa mashahidi wake. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni karama tofauti na karama ya wokovu. Ni tofauti kabisa. Ni karama ambayo inapatikana bure kwa kila mtu aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Karama ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na wa moto inapatikana kwa kuomba au kuombewa. Bwana Yesu anasema Mungu Baba atatupa watu karama hii tunapomuomba. Kwenye Luka 11 mstari wa 13 anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwomba? Kumbe tukimuomba Mungu Baba kujawa na Roho Mtakatifu, kwa hakika tutajazwa. Anasema tukizidi, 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 tuking'ang'ana, Mungu atatupa Roho Mtakatifu, atatujaza na Roho Mtakatifu. Kubatizwa kwa Sauli kuliambatana na kukaa katika hali ya kufunga kwa muda wa siku 3, ndipo alipoombewa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Tukikaa kwenye kufunga na kuomba, tutaona ubatizo wa Roho Mtakatifu ukidhihirika katikati yetu, kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu wote. Imeandikwa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 39, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa wale wote walio mbali na kila mtu ambaye Bwana Mungu wetu atamwita amjie. Mpendwa mwana wa Mungu, kama umemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umesafishwa kwa damu ya Yesu, unastahili kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Unastahili kutembea katika neema hii, unastahili kabisa. Hii ni ahadi ya Mungu juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uhimidiwe Mungu mkuu na Baba wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ya rehema na pendo lako Mungu. Sante Baba yetu kwa sababu ya ahadi ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Asante Baba yetu kwa sababu ya ahadi hii. Hii ni kwa ajili yetu sote tunaokuamini Yesu. Baba, ninaomba ahadi hii. Ninaomba utimilifu wa ahadi hii juu ya mtoto wako huyu. Ninaomba utimilifu wa ahadi hii juu ya kila mmoja wetu. Ninaomba utimilifu wa ahadi hii Bwana katika kanisa lako. Ninaomba utimilifu wa ahadi hii Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Tujalie neema ya ahadi kutimia kwenye maisha yetu. Na Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, ninalibariki jina lako jioni ya leo kwa ajili ya mtoto wako huyu tunapoenda kujipumzisha. Baba, ninaomba ukatulinde na kutufadhili katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki, nikutakie baraka za Mungu jioni ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiye na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.